Hapa limeandikwa "Rais apokea kitambi." Kitambi ni nini, baba?
Kitambi ni mfano wa msuli, ni ule ule msuli, ni kile kile kikoi, lakini jina tu, wengine kuita kitambi, wengine kuita kikoi, wengine kuita msuli. Hii ilikuwa baada ya maasi ya Tanganyika Rifles mwaka wa 64, alafu Waingereza walikuja wakarudisha hali ya nchi ikawa sawasawa, na Mwalimu akarudi tena katika madaraka yake. Sasa ile kuna hotuba ya Mwalimu Nyerere alizungumza, anasema hajapata kuona aibu kama hii ambayo tumejitia, kuwa tumepewa nchi yetu na jeshi limeasi, imebidi wale ambao walikuwa tutawala waje watusaidie kurudisha serikali madarakani. Sasa Mshume Kiyate huyu ni katika wazee wa mwanzo sana ambaye alimpenda sana Mwalimu Nyerere, Mzee Mshume, kiasi ambacho Mzee Mshume alimwambia Mwalimu wakati wa kupigania uhuru, akamwambia, "Mheshimiwa, nakuomba mambo ya nyumbani kwako niachie mimi." Mzee Mshume alikuwa mtu wa kujiweza sana, yeye ndo alikuwa dalali wa samaki soko la Kariakoo pale. "Niachie mimi, wewe shughulika na Edward Twining tu mpaka tumtoe nchini petu." Sasa mwaka 63 Nyerere alivunja baraza la wazee, ambaye yeye alikuwa mmoja wa wajumbe baraza la wazee. Pakawa ile baraza halipo, lakini Mshume aliposikia kuwa serikali imerudi madarakani, na aliposikia ile hotuba ambayo Nyerere alisikitika sana, alifanya mkutano hadhara Mwalimu Nyerere zungumzia hali iliyopita. Mshume alikwenda dukani akanunua kitambi kikoi, kina maana yake kile, na alipoonana na Mwalimu Nyerere alikichukua ile kitambi akamfunga kilemba. Kwa Mswahili kufungwa kilemba ni daraja. Na akamweleza akamwambia, "Mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, wala usijihisi mpweke katika jambo hili." Na Mshume alihudumia nyumba ya Mwalimu Nyerere mpaka pale uhuru unapatikana. Mwalimu akamwambia Mzee Mshume, "Vile vikapu vyako vile sasa basi." Akamwambia, "Mimi nataka chakula cha serikali kile wale watoto wako, lakini wewe Mama Maria na wajukuu zangu hawa wale chakula cha Mzee Mshume Kiyate." Lakini katika kitu ambacho kinasikitisha, Mzee Mshume alipewa mtaa, ule mtaa alikuwa anakaa unaitwa Tandamti, alipewa mtaa, kwa ule mtaa upewe jina lake kwa heshima yake na mchango aliotoa kwa Mwalimu Nyerere na TANU, mpaka leo kibao hakijawekwa. Sasa hii picha mimi amenipa gazeti zima, alinipa mwalimu wangu anaitwa Miza Kizinja. Yeye amenisaidia sana, kanipa magazeti mengi ambayo mmeona hapa, haya ya zamani alinipa yeye akifanya kazi kwenye African Printers. Kwa hiyo ametengeneza maktaba kubwa sana, mpaka amenipa magazeti mengi yako pale, na akanipa yeye akiwa hai na mimi nikiwa hai. Nikamwambia Mzee Mshume na nikamwambia Mzee Kizinja, "Haya magazeti wewe unanipa mimi kwa sababu hutaki yapotee wewe ukifa, na hutaki mimi nikifa mimi nisiyapate. Kwa nataka unipe hayo kwenye maktaba yangu. Mimi nikitangulia kifa yako salama, ukitangulia kufa yako salama." Na ni mtu mjuzi sana katika historia ya Dar es Salaam. Mimi huwa namuita mwalimu, ananiambia, "Kwani mimi nimekusomesha wapi?" Naambia, "Kwani mpaka nikaenda darasani unisome hivi, nikija kwako ukiniambia?" Ni mtu mjuzi. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kunisaidia kuweka kumbukumbu hizi.
Na mimi ninakuita mwalimu, na hapa tunahitimisha, mwalimu.
Asante. Asante.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunahitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo, na darasani nilikuwa na Mohamed Said ambaye ni mwandishi, ni msimulizi pia wa mambo ya kihistoria, ila mimi ninamuita mwalimu kwa sababu ana mambo mengi anayoyafahamu, na leo ametuelimisha ndani ya Kurasa Darasa.
Kurasa ziko za aina mbalimbali kutoka katika vitabu, kutoka katika majarida, kutoka katika magazeti, na leo tumeviona hivyo vyote kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vile vilivyoko hapa mezani. Hivi ni baadhi tu kama sampuli, lakini viko vingi, tungeshindwa kuvielezea vyote, lakini naamini umejifunza jambo hapo. Basi mimi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Nyuma ya kamera nilikuwa na Wasira Hafiz, Deus Mjata pamoja na Mary Hondo, na hao ndio waliosababisha gurudumu hili likaenda mpaka mwisho. Lakini pia shukrani za dhati zinakwenda kwa mwandishi wa vitabu hivi ambavyo amenikaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya kupata elimu, mimi na wewe tukapata kujifunza pamoja. Jina langu ni Maureen Minanago, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.